Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tuko ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Tunduma, na tuko na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Tunduma, Mheshimiwa Boniface William Mwakabanje. Karibu mheshimiwa.
Asante.
Naam. Siku ya leo tunatamani kukujua vitu fulani kutoka kwako kuhusiana na swala zima la madiwani watatu waliohama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kwenda Chama cha Mapinduzi CCM. Labda unalizungumziaje hilo ukiwa kama mwenyekiti jimbo la Tunduma?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Boniface William Mwakabanje, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jimbo la Tunduma. Ni kweli kuna madiwani watatu kutoka chama chetu cha Demokrasia ambao wameenda upande wa pili kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Madiwani hawa ambao wameenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni madiwani ambao wameondoka kwenye chama chetu. Sababu za msingi zilizowaondoa kwenye chama chetu sisi kama viongozi wa chama hatuzijui, kwa sababu kwanza ndani ya chama chetu kwenye jimbo la Tunduma hatuna mgogoro wowote wa kichama, na kwa maana ya viongozi wowote ndani ya chama hakuna mgogoro unaoendelea ndani ya chama. Madiwani wetu takriban ni miezi 4 au 5 sasa wamekuwa na tatizo tu kwenye halmashauri yao ya kuwa tofauti na mkuu wa wilaya, na ndicho kilichopelekea wao kusimama shughuli za halmashauri, kuto kuendesha vikao vya halmashauri kwa sababu ya mkuu wa wilaya kuwasimamisha kufanya vikao halali vya halmashauri, kwa sababu waliwahi kutamka kama madiwani kuondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya kupitia mwenyekiti wao wa halmashauri, kwa maana ya mwenyekiti wa madiwani. Sasa jambo hili lilipokuwa linaendelea, tuliendelea kulifanyia ufumbuzi kwamba ni namna gani madiwani wanaweza kumaliza tofauti zao na mkuu wa wilaya ili waendeleze kufanya shughuli za maendeleo katika halmashauri yetu, kwa maana ya wao kumaliza tofauti yao na mkuu wa wilaya. Sasa mpaka tarehe 6 ya mwezi huu wa pili, madiwani watatu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tulipopata habari ya kwamba wanajiunga na Chama cha Mapinduzi, mimi kama mwenyekiti nilipata taarifa ya watu wawili, mwenyekiti wa kata ya Mwaka Uwanjani Ayubu Murimba na mwenyekiti wa kata ya Mpemba Amosi Nzunda. Ilikuwa saa 12 alfajiri nilipigiwa simu na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Ali Ruben Mwafongo, ndiye aliyenijulisha habari ya wenye madiwani hawa kwamba wanahamia Chama cha Mapinduzi. Lakini tulibahatika mmoja wapo kati ya hawa madiwani watatu sasa waliohamia Chama cha Mapinduzi kuongea naye mmoja wapo kwa njia ya simu ambaye ni diwani wa kata ya Mwaka Uwanjani, Mwaka Kati. Tulipojaribu kumuuliza kitu gani kimepelekea yeye kuondoka kwenye Chama cha Demokrasia na kujiunga na Chama cha Mapinduzi, sababu alizozieleza, akasema amepata barua kutoka TRA waliomwandikia kulipa kodi ya mapato ya ofisi yake ya duka lipe milioni 40, ambayo kiukweli kwa maelezo yake ni kodi ambayo haiendani hata na mtaji alio nao katika biashara anayofanya. Sasa hili kwa maelezo yake anasema aligundua tu moja kwa moja kwamba ni shughuli za kisiasa ndizo zilizopelekea kumfuata na kumwambia alipe kodi ya milioni 40 kwenye ofisi ndogo ambayo haifiki mtaji wa milioni 40. Na tulijaribu kuamini kwamba ni kweli, kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa chama pia nilikutana na mke wake ambaye alinieleza kama hayo ambayo alieleza mume wake kwamba walipoona wameandikiwa barua ya kulipa kodi ya milioni 40 kutoka TRA, Wakagundua kwamba hapa kuna mkono wa kisiasa ambao uko nyuma ya hawa TRA. Na hiki ndicho kilichompelekea yeye kuondoka Chama cha Demokrasia na kwenda Chama cha Mapinduzi, akiamini kwamba kijiunga na Chama cha Mapinduzi swala hili la kodi litapungua kwake.
Okay, labda na kuhusiana na madiwani wawili, pindi ambapo ulikuwa umeshapata taarifa za kuwa wamejiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi yaani na CCM, ulijaribu kufanya mazungumzo nao na ukiwa hauna tofauti nao?
Ndani ya chama na hawa madiwani wote ambao wamejiunga na Chama cha Mapinduzi hakukuwa na tofauti yoyote kati ya wao na mimi kama kiongozi wao. Ndio maana hata ukisikiliza maelezo yao walipokuwa wanatoa maelezo wanavyopokelewa kwenye Chama cha Mapinduzi, hakuna sehemu yoyote walioeleza kwamba kuna mgogoro kati ya wao na mimi kama kiongozi wao.
Na ulijaribu kufanya mazungumzo nao pindi walipojiunga moja kwa moja na Chama cha Mapinduzi?
Tangia wamejiunga na Chama cha Mapinduzi sijafanya nao mahojiano, nikaona hakuna sababu ya kufanya nao mahojiano kwa sababu tayari wamekuwa sio wanachama wangu, na kwa kuwabaini kwamba saizi wamekuwa waongo, naogopa kukutana nao kwa sababu hata wamejaribu kueleza maneno ya uongo kwamba mimi nimewatishia wakati wanahamia Chama cha Mapinduzi, wameenda kutoa taarifa polisi na jeshi la polisi linanitafuta.
Na inasemekana siku ya leo gari ya matangazo ilikuwa ikitangaza habari za CHADEMA kuhusiana na mkutano ambao ungefanyika siku ya kesho, siku ya tarehe ya 10 mwezi wa pili 2017, imezuiliwa kufanya matangazo kutokana na sababu za kuenda kuanzisha matangazo kupitia viwanja ambavyo DC alikuwa anafanyia mkutano wake.
Ni kweli ndugu mtangazaji, kesho siku ya tarehe 10 Jumamosi tunatarajia kufanya mkutano, kikao cha ndani cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Nimeitisha kikao mimi kama mwenyekiti wa jimbo kuzungumza na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Lakini ili wapate habari ya kikao hicho, nilikuwa tayari nimesha kodi gari ambalo linatakiwa lipite kutoa matangazo ya wanachama wa CHADEMA wajue tunakutana wapi. Na hii gari ya matangazo imekodiwa kutoka Vwawa, na kwa kuwa ilikuwa inakuja kutoa matangazo kwenye mji wa Tunduma, ilikuwa lazima sasa hayo matangazo ianzie Mpemba kuyatangaza, na huko ndiko ilikuanzia kutoa taarifa ya kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kesho watakuwa na kikao cha ndani kwenye ukumbi wa high class ya juu. Lakini kwa sababu utaratibu, magari yanayofanya matangazo ya kuwajulisha watu kwa maana ya matangazo ya barabarani lazima yawe na kibali cha halmashauri. Ile gari ikiwa inatoka Vwawa imeenda halmashauri kwa maana ya kwenda kuchukua kibali, na hapo ndipo ilipokwama, hawajatoa kibali watu wa halmashauri kwa kwamba hatutakiwi kutangaza wakati tunafanya mkutano wa ndani.
Okay, sababu inasemekana kuwa labda ni kwa sababu DC alikuwa na mkutano wake viwanja vya Mpemba pale, na dakika chache baadaye gari ya matangazo ilipita. Labda kuna sababu nyingine ambayo ilisababisha gari ya matangazo iweze kuzuiliwa siku ya leo kufanya matangazo, yani PA.
Sababu ya kuzuia gari ya matangazo kwa sababu ya mkuu wa wilaya kufanya mkutano wake Mpemba zisingeweza kuingiliana na gari kutangaza habari ya kikao cha kesho ndani cha chama, na tayari mkuu wa wilaya alikuwa ameshamaliza mkutano wake pale Mpemba. Kwa hakukuwa na sababu yoyote kwamba ile gari ilikuwa imezuilia pengine mkutano wa mkuu wa wilaya usifanyike Mpemba. Mkutano wa mkuu wa wilaya ulikuwa umeishaisha na gari ya matangazo ikawa inapita wakati mkuu wa wilaya amemaliza mkutano wake.
Okay, labda kuhusiana sasa na gari ya matangazo kuzuiliwa, mmejipangaje kuhusiana na mkutano kwa ajili ya siku ya kesho, na kunazungumzia tarehe ya 10 mwezi wa pili 2018?
Sisi kama chama mkutano hatuwezi kuahirisha, japokuwa kilichofanyika cha kuzuia gari ya matangazo kuna ufanisi ambao utapungua, kwa maana ya kwamba si wanachama wote watakaopata habari za mkutano wetu kesho, lakini wale ambao wataweza kupata habari mkutano kesho tutaufanya, kwa sababu hatuwezi kuahirisha. Ni pamoja na kuwapa habari wanachama wetu wa hiki kilichotokea, madiwani kuondoka kwenye chama chetu kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.